Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu haraka samawati wal ardhi, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi fi sitati yam, kwa muda wa siku sita. Sasa niwaarike katika siku ya leo tena inshallah, katika siku hii ya Jumanne, ama katika Qur'ani inajulikana kama Yaumul Thalatha, yani siku ya tatu ya juma, katika mnakasha huu unaoendelea katika viwanja hivi, ili tuendelee kujifunza na kumfahamu Mwenyezi Mungu mtukufu ambaye sote sisi alituumba kwa udongo, hatimaye akatupulizia kwa Roho wake Mtakatifu, na hata leo tuko tumesimama tunafanya shughuli zetu tukimtukuza yeye. Ima nizidi kualika tena katika mfululizo wa mikutano hii ambayo imeanza siku ya Jumapili, na leo tunaendelea kusimama hapa kwa mara nyingine tena tukiwa na masomo mazuri ambayo ni hekima itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Ama niwashukuru wale waliokuwa wakiimba kasida nzuri kabisa ambayo ilikuwa inahusiana na masahara ya marejeo ya Yesu Kristo Nabii Isa al-Salam. Imani mshukuru mwalimu aliyekuwa anatufundisha habari ya ndoa, ambaye alikuwa kinukuu katika maandiko namna Mwenyezi Mungu mtukufu anavyotamani tuenende katika masara mazima ya ndoa. Na siku ya leo katika kipindi hiki tutakuwa tukijifunza masomo yanayohusu vitabu viwili vitukufu, kitabu cha Biblia na kitabu cha Qur'ani, Qur'ani al-Hakim. Tutaendelea kujifunza hivi hadi mwisho wa mikutano yetu, na baada ya kipindi hiki mwalimu ataingia tena kwa ajili ya majifunzo mengine. Niwakaribishe nyote sasa muweze kunitegea sikio tunapokwenda kuangalia masomo haya katika siku ya leo. Ni masomo ambayo ama kwa hakika yatatuhekimisha mno. Kwa nini tunajifunza masomo haya? Kwa nini tuwe tayari kujifunza masomo haya? Tunakuwa tayari kujifunza masomo haya kwa sababu ukubali ukatae, katika ulimwengu huu ni imani mbili ambazo zimefanya ulimwengu uweze kuwa katika mazingira ya kumwabudu Mungu katika namna mbili. Imani ya Kikristo yenyewe inamfuata Bwana Yesu, na imani ya ndugu zetu watukufu wa Kiislamu yenyewe ikimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani ziwe juu yake. Kwa hivyo tusipoweza kujifunza mambo haya, yumkini tunaweza tukadhani ya kwamba tunayafahamu na pengine kumbe hatuyafahamu. Ndio maana tukachukua dhima hii muhimu kabisa, dhima hii adhimu, ili tuweze kujifunza masala mazima ya imani, ili ikiwezekana basi tuweze kumwabudu Mungu katika namna ambayo vitabu vinaelekeza. Lakini katika imani zetu hizi kumekuwa na mwelekeo wa kuamini ya kwamba baba yetu wa imani ni Ibrahimu alayhi salam. Mzee Ibrahimu ndiyo baba wa imani. Kwa upande wa Wakristo wanaamini hivyo, na kwa upande wa ndugu zetu Waislamu wanaamini hivyo. Na Wakristo wanaamini ya kwamba mzee Ibrahimu alikuwa na mke wake akimuita Bisala. Sala huyu ndiye aliyemzaa Isaka. Isaka ndiye aliyemzaa Yakobo ambaye baadaye akaitwa Israeli. Isaka ndiye Yakobo ndiye aliyekuja kuwazaa wale wanaume 12 watoto zake. Na katika uzao wa nne, uzao wa Yuda, Ndiko alikokuja kuzaliwa Daudi ambaye alikuwa ni mfalme na Suleimani, na katika mfululizo wa uzao ndiko alikokuja kuzaliwa Yusufu na Mariamu. Mariamu aliyekuja kumzaa Yesu Kristo ambaye ndio kiini cha imani ya Wakristo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini nguzo hiyo ya Ibrahimu katika matawi yake mawili, tawi la Isaka linashikwa na Wakristo, lakini tawi jingine kutoka kwa Ibrahimu ni kwamba marafiki zetu wanaamini ya kwamba Ibrahimu alayhi salam yeye alizaa na mwanamke akiitwa Hajiri. Yeye huyo alikuwa ni kijakazi wa Bisara. Hivyo Ibrahimu alimwingilia, na baada ya kumwingilia akapata mtoto akaitwa Ishmaeli. Ishmaeli katika mazao ya kibinadamu ndio aliyekuwa mzaliwa wa kwanza wa mzee Ibrahimu. Hivyo basi Ishmaeli alikuja kumzaa Nebayothi. Nebayothi akamzaa Kedari. Kedari katika uzao wake akawazaa wana Abatani. Wana Abatani akaja wakawazaa Musaarabian. Musaarabi akaja wakazaa Waarabu. Waarabu katika uzao wao ndipo akaja kazaliwa Adinani. Adinani ambaye alikuja kuzaa uzao, wakazaliwa watu wa kabila ya Kiarabu inayojulikana kama Makuleshi. Katika ukoo wa Makuleshi ndiko alikokuja kuzaliwa Kusai. Kusai aliyemzaa Abdul Muttalib, aliyemzaa Abdullahi, na baadaye Abdullahi akamzaa Muhammadi, kiongozi wa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo unaona imani zetu zote mbili zinatoka katika mtu mmoja anaitwa Ibrahimu, lakini katika matawi mawili makubwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusipoyaweka mambo haya sawa katika vitabu, inawezekana kabisa siku moja tukajikuta tunaenda mbinguni katika njia mbili, lakini njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu ni moja. Sasa iweje tuwe katika njia mbili mtawalia, na wakati Mwenyezi Mungu anatamani twende katika njia moja? Ndio maana sasa tukaona ya kwamba kwenye mikutano hii tupate kujifundisha ili tuweze ikiwezekana kuelewa na kupita katika njia moja. Kwa mfano, ukisoma Qur'ani sura ya kwanza ambayo nilikalili awali kabla sijaanza kuhutubia, inasema sura ya kwanza inaitwa Suratul Fatiha. Suratul Fatiha. Hii ni sura ya kwanza ya msahafu wa Qur'ani, yenyewe ina aya 7 tu, lakini sura hii ndio ambayo tukienda kuswali huwa inatamkwa zaidi katika swala zetu 5 kwa siku. Lazima sura hii isomwe ndio ibada iweze kuendelea. Anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, shukrani zote anastahiki Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu wote. Arrahmanir Rahim, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Ayyaka na'bud wa ayyaka nasta'in, wewe tu ndiye tunaye kuabudu na wewe tu ndiye tunaye kuomba msaada. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Kusoma katika aya namba 5, ihdinas siratal mustaqim, utuongoze katika njia iliyonyooka. Anamaliza anasema sirata radhina amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha, sio ya wale uliowakasirikia wala ya wale waliopotea. Kwa hiyo unapoanza tu kusoma msahafu wa Qur'ani, kwanza unaanza kumsifu Mwenyezi Mungu, lakini mwisho wa siku maombi yanakuwa, ewe Mwenyezi Mungu utuongoze katika njia iliyonyooka. Kumbe kila tukienda kwenye ibada katika hamsa salawati, katika zile swala 5 za kila siku, hamsa salati, Tunakwenda kusoma na kumwomba Mungu atuongoze katika njia iliyonyooka, siyo njia zilizonyooka, la hasha, njia iliyonyooka. Haya ndiyo mafunzo ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Sasa hatuwezi kuwa na njia mbili zilizo